Lakini kimsingi urasimishaji ni utaratibu wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Lakini hela ambao inasimamiwa au inakusanywa kupitia kamati ni fedha za kupima tu. Kwa hiyo mwisho wa siku zoezi ambalo hela watu waliolipa nyingi ni kwa ajili ya kupima maeneo yao. Na kupima ni process ya kupanga, kutambua, kupanga na kupima. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wanachotakiwa kupata kutokana na ile 150,000, 250,000 waliolipa hapo zamani au 300,000, kuna maeneo mengine miaka zamani zaidi, ilikuwa ni kupata kitu kinachoitwa survey plan, ramani ya upimaji. Serikali ingependa kuwapimia wananchi wote kama serikali, lakini kutokana na wingi wa kazi, kutokana na upungufu wa watumishi au upungufu wa vifaa, serikali ikaona ni vema ishirikishe makampuni. Kwa hiyo makampuni ya upangaji na upimaji yakateuliwa kwa ajili ya kazi hii. Na katika kuteuliwa kwao ilikuwa wale kampuni za upangaji na upimaji hapo awali walikuwa wanaenda moja kwa moja kwenye mitaa kwenda kuongea na viongozi wa serikali ya mtaa, kukubaliana nao kuhusiana na hiyo kazi ya upimaji. Lakini baadaye serikali ikaingilia kati, ikaona ni bora hao watu wa kampuni za upimaji zikapitia halmashauri ili halmashauri ziwape kibali cha kwenda mtaa husika. Kwa sababu uchunguzi tuliofanya tukabaini kwamba kuna mitaa mingine watendaji wa mitaa walishirikiana na watu ambao hata uwezo wao wa kufanya hizo kazi hawana. Kwa mfano, kuna mtaa mmoja Ilala tulienda tukaona kwamba yule mpima ambao alipewa hiyo kazi ni mtu tu wa form 4, hana elimu yoyote ya upimaji, lakini alipewa na viongozi wa serikali ya mtaa. Ndio maana kama serikali ikaingilia kati ikaona ni bora mazoezi haya ya upimaji yaratibiwe na halmashauri husika. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba nini matokeo ya ile fedha ambayo imetolewa kwa kampuni za upimaji. Lakini kingine, serikali, wananchi walikuwa wanaona wanalalamika kwamba kiasi kinachotozwa kwenye upimaji ni kikubwa. Mwanzo ilikuwa 350,000, ikashuka 250,000, ikashuka 150,000, na sasa hivi kulikuwa kuna mpango iwe 130,000 kwa maeneo ambayo ya tutashirikiana na mabenki. Viwango hivyo vimeshushwa. Sababu kubwa ni kwa sababu ilikuwa inaonekana watu wengi watalipa kwa pamoja. Kwa hiyo zoezi la urasimishaji la miaka lilikuwa na mpango wa miaka 10 kuanzia 2013 na lilikuwa linategemea kuisha mwakani 2023. Lakini hata hivyo bado kumekuwa na changamoto kubwa kwenye swala hili, kwa maana kazi hazijaenda kama serikali ilivyokuwa inategemea na hivyo kuzua malalamiko kwa wananchi. Mathalan, changamoto ambazo kubwa ambazo zinasumbua, kwanza nilivyosema ni elimu, kutoelewa urasimishaji ni nini. Kwa hiyo kutokana na hiyo, na sisi tunaendelea kama serikali kutoa elimu kwa wananchi nini maana urasimishaji. Moja, kama nilivyosema, ni hilo swala la msingi kwamba unarasimishwa, matokeo yako ni unapewa hiyo ni survey plan, ramani ya upimaji. Lakini kwa sababu elimu wakati mwingine watu hawajaelewa vizuri, utakuta kwamba mtu akiwekewa jiwe anasema mimi nimepimiwa. Kuwekewa beacon sio kupimiwa. Kupimiwa ni process ambayo inaanza kwa kutambua eneo lote.
Mtaa kama ni mtu, kampuni imepewa kupima labda mtaa fulani unaitwa labda Zavala, ni lazima eneo lote lipigwe picha ya anga. Hatua ya pili ni kwamba lazima eneo lote liandaliwe mchoro wa mpango miji. Hatua ya tatu ndio kila kiwanja kitawekewa jiwe ambayo inaitwa beacon, na hilo jiwe litakuja lisomwe na vifaa vya upimaji. Wanaweka jiwe kila, yani beacon, kila mpaka wa nyumba. Kwa hiyo hapo lazima tuelewe changamoto ambayo inaofuatia, kwa maana kwamba utaona kwamba ili eneo liweze kupimwa kwa wakati, kamati za urasimishaji, viongozi wa serikali za mitaa wanatakiwa kuwahamasisha wananchi katika mitaa husika kulipa kwa wakati. Tusipolipa kwa wakati wengi, hili zoezi la urasimishaji litakuwa gumu kuisha kwa wakati. Kwa hiyo napenda kuwasihi viongozi wenzangu wa serikali za mitaa na viongozi wa kamati kuhakikisha watu wanalipa. Kama kwenye mitaa, labda nikichukulia mfano, kwa mfano kuna mtaa wa wapi? Kwa mfano tuseme Mtambani, ambao kuna kampuni inaitwa Americonsult. Ina nini? Inarasimisha pale. Ukitizama wananchi waliotambuliwa pale ni 610. Wananchi waliomaliza kulipa ni 200. Na kimsingi kama nilivyosema, kile kiasi cha shilingi 150,000 ukipima kama wewe peke yako hakitoshi. Maana wakati mwingine tunabidi tuseme ukweli ili swala liende kwa wakati na wananchi wajue wana jukumu lao. Pamoja na hivyo, haiondoi wajibu wa makampuni kwamba walitakiwa wawe na mitaji, ila bado na sisi kama wananchi ambao tunarasimishiwa maeneo yetu tuhakikishe tunakuwa na fedha ya tunalipa kwa wakati ili kurahisisha hiyo kazi. Kwa sababu ukitizama kwa mfano kama Dar es Salaam, kiasi kilichokusanywa kupitia urasimishaji ni bilioni 22. Lakini ili kazi hii iweze kukamilika kwa kiwango cha 150,000 tulitakiwa tuwe na bilioni 79. Kwa hiyo hata nusu ya yale makusanyo ambayo yangewezesha hii kazi kukamilika hayapo. Hilo ni jambo la muhimu. Tusipoambiana ukweli kwenye swala hili, hii kazi itakuwa ngumu kukamilika kwa wakati. Tujitahidi kukamilisha. Na swala lingine la uvamizi au encroachment. Encroachment nayo ni tatizo lingine kubwa ambalo linarudisha nyuma kazi yetu hii ya urasimishaji. Encroachment ni nini? Kuna maeneo kadha wa kadha, hususan labda tuchukulie eneo la nini la Kinyamwezi Pugu. Pale kulikuwa kuna watu wana mashamba. Kuna wengine waliuza kwa ridhaa yao, wenye mashamba waliwauzia wananchi katika maeneo yale. Lakini kuna maeneo mengine wananchi walivamia. Kwa hiyo kwenye maeneo yale upimaji hauwezi kukamilika bila ya yule mwenye shamba kuamua kwa ridhaa yake kurejesha hati za maeneo hayo. Kwa sababu ukifuta alafu baadaye unakuja kugundua kwamba huyo mtu mwenye lile shamba kushirikishwa, itakuwa ni madai mengi kwa serikali na kutia hasara serikali. Lakini hii haikuondoa wajibu wa makampuni kabla ya kuchukua hela ya wananchi, ni vizuri wafanye sechi, watizame eneo hilo. Je, linaweza kupimika? Sio unachukua hela ya mtu alafu baadaye ndio unamwambia bwana, hili eneo lina encroachment. Ah, hukutizama awali. Najua inawezekana kuna sehemu chache kukaa labda taarifa kuzipata vizuri, Lakini haiwezekani mtaa mzima ulikuwa hujui kwamba kuna encroachment. Utaratibu wa kupima lazima kwanza unapata fursa ya kwenda kutizama kama hiyo kazi inafanyika. Na hiyo ni sehemu zote tu. Huwezi kuanza kukimbilia kuchukua hela ya watu wakati ukijua eneo lenyewe halitaweza kupimika. Kwa hiyo makampuni, kwa yale maeneo ambayo mnajua hayawezi kupimika na wala haijawekewa utaratibu, msichukue hela za watu. Na kama umechukua, rudisha hizo hela hadi pale lile changamoto linavyotatuliwa ndio utachukua zile hela, kuliko ukichukua sasa hivi mwisho wa siku italeta shida. Lakini nafahamu pia kuna watendaji wenzetu labda wanatuangusha katika ofisi labda za halmashauri, kuna ofisi za wizara, labda kazi lao labda zimekaa kwao muda. Lakini hili nayo tungependa kupata hizo taarifa ili tuweze kufuatilia ili kuhakikisha kwamba hii kazi ya urasimishaji inakwamika. Lakini tunaendelea pia kuchukua hatua kwa makampuni yale ya urasimishaji ambao walipewa fedha lakini kazi zao walizozifanya hazilingani na fedha walizokusanya. Lakini tukijua hilo, tujue pia na sisi wananchi tunawajibika pale ambapo itapoonekana kwamba kampuni hiyo imefanya kazi kubwa kuliko fedha waliopewa. Kwa hiyo ili kumalizana na hili swala la urasimishaji ambalo Dar es Salaam ndio changamoto kubwa, tunatakiwa hivyo vyote tuvitizame ili tuweze kupata ufanisi kwenye kazi zetu.
Sababu kuna mtu amewekeza fedha zake pale, tulimwacha amejenga mpaka amemaliza. Unataka leo upimiwe wewe serikali, ukishapimiwa uanze kutumia sasa hiyo hati kwenda mahakamani kwamba wame encroach ili wavunjie. Hatuwezi kukubali pia kama serikali, tutakuwa ni watu wa ajabu sana kama sisi serikali tumeshindwa kupima maeneo yetu, tumeruhusu wananchi wamevamia. Pengine tulikuwa na ile mipaka ya nini ya macho au miti alama. Ameanza wa kwanza akaingia, wa pili, wa tatu, wakafika mwisho 50 au 100, 200. Hivi leo ukiwavunjia wale watakuelewa? Au sisi serikali tutaeleweka kwamba sasa urasimishaji unaenda kufanyika ndio na TAZARA naye arasimishe kwamba hawa sasa wako ndani, wapeleke mahakamani, halafu kwa sababu utakuwa umerasimisha sasa, una ramani umefanya nini, wavunjiwe. Unajua kuna vitu vingine lazima tuangalie. Unapokuwa na act, hata kama ni wewe ikikukuta hivyo, je, utakuwa kwenye position ya kufurahi? Na wakati mwingine ukiangalia majority ya wale ambao wako mle walikuwa watumishi wao, wengine wamestaafu, si ndio? Alafu hebu tuifuatilie hiyo barua, lakini mimi nahitaji kwenye eneo hili busara. Sina shida kama sisi serikali TAZARA tunalihitaji eneo, yawezekana kweli mipaka ile ya kwetu, si ndio? Tuone uwezekano sasa wa kufidia kila ambacho kiko juu ya ardhi. Tuna ardhi inaweza ikabaki ya kwao, lakini kila ambacho kiko juu ya ardhi, yani kuwe na statement moja kwamba wanahitaji kama hawaruhusu. Ila kama kuna barua, umesema ile barua imeruhusu, ile barua imeruhusu, imeruhusu. Sasa nielewe kipi sasa?
Nafikiri mheshimiwa, hili swala la TAZARA tupate fursa siku nyingine.
Sasa niombe hivi, ninamwachia kamishna, si ndio? Pamoja na kampuni na wataalamu wa halmashauri, sawa? Mkutane ili tuone namna nzuri ya kulimaliza swala hili ili wananchi waweze kupata kile kinachostahili, sawa? Tuliache hivi. Haya, ili sasa twende, niende haraka haraka, kuna mikono hapa, urasimishaji, si ndio? Maana uzuri hapa nina data. Yapo mengine ambayo sisi upande wa serikali Aidha hatujahamasisha vya kutosha wananchi. Wakati mwingine haiwezekani una watu waliotambuliwa 1000 halafu waliolipa 100. Hivi atafanyaje hiyo kazi? Maana hata kutambua tu yale maeneo ile ni fedha, tunatumia watu na vifaa. Maana ni lazima pia tuwahamasishe wananchi. Mimi ninachotafuta wenye viti, ndio maana nikaita wenye viti wa serikali za mitaa, kwa maana moja kubwa nyingine kwamba wenye viti tukitoka hapa, pamoja na uwepo wa kamati, wewe una dhamana kubwa sana, kwanza ya kusimamia kuhakikisha kwamba wananchi wako wanapata haki. Yaani huwezi ukakaa mwenyekiti pale madam kwamba kuna kamati, wewe ukasema kwamba mimi halinihusu. Linakuhusu kwa sababu tumekupa dhamana na tunataka wananchi wale wapate ile haki yao kwa fedha ambayo wameilipa. Kwa hiyo una haki ya kujua, na kila kunapokuwa na uidhinishaji wa fedha, mwenyekiti pia lazima ujue, kwa sababu wewe ndio muitishaji wa nini, wa vikao. Kwenye vikao vyenu vile ambavyo mnafanya mikutano ya wananchi, nafikiri hili linatakiwa liwe ajenda ya kudumu. Wananchi waelezwe zimechangwa kiasi gani, tatizo ni nini, zimetumika kiasi gani, tuko hatua gani na nini tunataka tufanye ili tumove. Lakini maelekezo yangu mimi tatoa baadaye kwamba swala hili la urasimishaji halipaswi kuwa la hiari kwa sababu ya migogoro tunayokutana nayo. Mtu anataka kujenga choo, unasikia kwamba ameingia kwenye eneo langu kwa mkuu wa wilaya. Haiwezekani. Maana yake kama maeneo haya yangekuwa yamerasimishwa, si pande zote mbili zitakuwa zimekubaliana. Lakini urasimishaji ni pamoja na kutusaidia kwa ajili ya utoaji wa huduma muhimu kama maji, lakini upitishaji wa huduma zingine kama umeme kwenye maeneo ambayo hayana umeme. Na urasimishaji ni lazima pia wenye viti wa serikali za mitaa kupitia wale ambao wengine wanawasaidia kule chini, mshiriki kikamilifu. Mimi wakati mwingine hata urasimishaji wenyewe ninafika wakati nakuwa sielewi kwamba iziti kwamba tunapima tu kwamba kuweka, manake urasimishaji tunataka tuone hata njia za kufika kwenye zile nyumba, kuwe na makubaliano rasmi. Inakuwa urasimishaji unakuwa hauna maana kama zile huduma muhimu na njia pengine za kufika kwenye zile nyumba inakuwa haipo. Labda iwe tu kwenye maeneo ambayo kwamba kupata njia inataka kulazimisha sasa uvunje nyumba, labda hilo linaweza likaongeleka. Lakini kama hakuna haja hivyo, ni lazima tuweke makubaliano kwamba kila mmoja angalau atoe vihatua fulani. Hakuna mwananchi ambaye anatoka kuja mjini hapa kufika nyumbani ambaye hapiti kwenye njia. Na lazima tunawekeana makubaliano rasmi kwamba njia lazima zifanye nini, linakuwa sio swala la hiari. Maana yake kama kila mmoja atafanya kwa kujisikia hivi, njia zitapatikana? Kila mtu atachukua kale ka kipande kake, mimi eneo langu ni humu, anapima. Then kama hakuna njia, hakuna njia. Sasa urasimishaji unakuwa na maana gani? Unataka tuende kwenye regularization kwamba maeneo angalau yalikuwa hayajapimwa, lakini angalau sasa tuone kwamba kuna hata vile vinjia kama vya Mji Mkongwe vile. Unaweza ukapita hata na bajaji, lakini kama tutafanya urasimishaji zeni tutabaki vile vile. Kama ilikuwa maanzeshe zeni itakuwa haina maana. Lakini nataka mimi swala hili tunavyoondoka hapa, tutakapomaliza na vizuri, mwenyekiti wa wenye viti upo, hili sasa mkaelezane wenye viti kule kwenye grupu, lakini watendaji wa kata na mitaa tulifanye, tulisimamie kwamba wananchi iwe ni lazima. Ndio maana tumewaita hapa pia na NMB, tutataka tuwashirikishe kwenye huu mpango. Wale ambao tutahisi kwamba hawana uwezo wa kutoa wa kuchangia, Then tutaomba wanaweza wakaingia makubaliano na benki. Benki itamsaidia kulipa, atakuwa analipa kidogo kidogo kurejesha. Tutaenda huko tuelezane. Nilitaka tu ni maana sasa inafika sehemu nao hivi vinanisumbua. Naomba sasa twende vizuri zaidi, twende haraka haraka, twende kwenye point haraka.
Let it go, can't nobody go.